Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 32, naomba mniruhusu nisome mistari miwili. Mwanzo sura ya 32 mstari wa 27 na 28. Biblia inasema, ninasoma katika uwepo wa Bwana. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya upendo wako. Tunanyenyekea chini ya mkono wako tunapotafakari maneno yako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusaidie katika jina la Yesu. Amen. Kuna wakati niliwahi kusema na ninaomba nirudie kwamba Mungu hajatuokoa tumfuate tu, ametuokoa tumfuate na kumtumikia. Hebu tuseme tumfuate kwa sauti, tuseme tumfuate na kumtumikia. Sio tumfate, tumfuate na kumtumikia. Na kuna heshima kubwa sana katika kumfuata Mungu na kumtumikia. Yesu mwenyewe anasema kwa habari ya wale ambao watamfuata na kumtumikia kwenye Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Sikiliza maneno anayoyasema. Huyu ni Yesu. Anasema mtu akinitumikia. Unaona hapa hasemi mchungaji akinitumikia, hasemi askofu akinitumikia, hasemi nabii akinitumikia. Anasema mtu akinitumikia. Kwenye tafsiri ya Kiingereza NIV inasema whomever, maana yake yeyote yule akinitumikia. Alafu sasa sikiliza maslahi anayoyapata kwa kumtumikia na anifuate. Unaona kuna kufuata na kumtumikia. Tumesema Mungu hajatuita tu tumfuate, ametuita tumfuate na kumtumikia. Na hapa Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa tunapozungumzia utumishi, kuna watu huwa wanaangalia katika ufinyu wa wachungaji, maaskofu, mitume, manabii. Kwa hiyo wanataka kuamini au wameaminishwa ya kwamba kanisani kuna watumishi na wafuasi. Sio kweli. Hapa kanisani kuna kundi moja tu la watu ambao tunamfuata Yesu na kumtumikia. Jamani, amena. Hebu mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Mimi namfuata Yesu namtumikia, na wewe unamfuata Yesu namtumikia, ila kila mmoja amepewa kipande chake. Sio wote tutakuwa wachungaji, lakini wote sisi ni watumishi wa Mungu. Sio wote tutakuwa maaskofu, lakini sisi wote ni watumishi wa Mungu. Jamani, amina. Kama unanielewa, mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Najua ni ngumu sana kwa sababu kumeinuka watu ambao wanataka kuchukua zile karama za maongozi kuwa titles, kuwa vyeo, ambapo Paulo anazitaja kwenye Efeso 4:11. Zile sio vyeo, ni huduma. Those are ministry service, huduma. Sisi ni watoa huduma. Jamani, amina. Sisi sio watawala. No. Ndo maana anasema Sikiza anachosema sura ile ya 4 Efeso mstari wa 11. Inasema naye alitoa wengine. Huyo naye ni nani? Ni Yesu. In fact, tafsiri zingine za Kiingereza zinataja direct, Christ gave some. Naye alitoa wengine. Hili neno wengine ina maana gani? Ina maana hivi, Mungu ametuita watu wengi, halafu anachukua wengine wachache anawapa hili, wengine anawapa hili, wengine anawapa hili, wengine anawapa hili. Unaona, tukija kanisani unaona ni mwili wa Kristo. Kwanza unamtumikia Mungu, lakini tunatumikiana wenyewe kwa wenyewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Wakati praise walipokuwa hapa, mimi nilikuwa pale, na wao walikuwa wanamtumikia Mungu, at the same time wametubariki, na mimi sasa ni zamu yangu ninawabariki. Na wewe kuna wakati huo unawabariki watu, unapowatembelea watu hospitali unahudumia, unapowaombea watu unahudumu. Jamani, amina watu wa Bwana. Kama unanielewa sema amina, sema amina. Kwa hiyo unaona alitoa wengine, wengine, some, he gave some. Unaona anasema na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa nini amewatoa hawa? Ili watutawale? Hapana. Ili tuwatumikie? No, sir. Amewatoa hawa kwa kusudi lake mwenyewe. Moja, kutukamilisha watakatifu. I like the English version says to equip the saints. Kuwakamilisha watakatifu. Ndio kusudi la kwanza, sio watutawale. Sio watembee na mabodyguard halafu wanakuambia we Mungu anatosha kukulinda. Yeye ana bodyguard. Kama we unaona Mungu anatosha, bodyguard wa nini? Jamani, amina. Hii mambo ya sungura hatutaki. Sisi hawa hawajaitwa. Don't ever, usijaribu kumwabudu mwanadamu. Utamsababishia laana huyo mtu na wewe mwenyewe utalaaniwa. Kama kuna kitu ambacho Mungu amesema hatashirikiana nacho ni utukufu wake, my friend. Utukufu wake utabakia ni wake peke yake. Piga kelele, sema haleluya. Sema haleluya. Wengine kuwa wachungaji na walimu kwa kusudi moja, kuwakamilisha watakatifu. Mbili, hata kazi ya huduma itendeke. The work of the ministry. Huduma, utumishi utokee. Na tukifanya hivyo sisi wote, kila mmoja akisimama katika nafasi yake, kama unavyoona mwili unavyooperate, kila sehemu inafanya kwa wajibu wake. Hujawahi kusikia hata siku moja unaamka asubuhi halafu miguu inasema leo mimi mkono nimegombana naye jana, mimi siendi. You'll never. Hebu wewe fikiria, macho yangekuwa yamegombana na pua, halafu unafika barabarani macho yanafumba mba, yanasema mimi siangalii, na pua inasema kama huangalii na mimi naziba. Unajua ukifa hayafi macho, unakufa wote. We are the body of Christ. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kama kuna mtu mmoja ananielewa, sema amen. Amina, watu wa Bwana. Kwa hiyo Mungu hajakuita tu ukae au umfuate, amekuita ili uweze kumfuata na kumtumikia. God has called you not only to follow but also to serve. Hajakuita tu tumfuate, ametuita pia tumtumikie, ila katika capacity tofauti, katika level tofauti, katika viwango tofauti. Nyumbani kuna vitu vingi sana na kila kitu kina nafasi yake. Ukienda jikoni utakutana na watu wanaitwa masufuria. My friend, ukayadharau yale masufuria, chukua zile sahani za vigae ujaribu kupikia ugali, utaelewa ninachokiongea. Lakini wakija wageni ukachukua sufuria ile ya jikoni yenye mashizi ukaitenga pale kwenye meza, na yenyewe nayo utaelewa. Kila mtu kwa nafasi yake anafaa kwa wakati wake na majira yake, na ninaomba tumpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Sasa tunapozungumzia kumtumikia Mungu, nataka uelewe mambo mawili. Moja, Mungu hajawahi kuita malaika.
Kama Mungu angeleta mchungaji malaika hapa Kariakoo, mimi ningefurahi sana. Ukweli ningekuwa shemasi wake. Lakini Mungu amewaita wanadamu. Amekuita wewe, ameniita mimi, ili tumtumikie yeye kwa kuwatumikia wanadamu. We are serving God by serving people. Tunamtumikia Mungu kwa kuwatumikia watu. Ndio maana nisikilizeni kwa makini sana. Yesu anatoa mfano mmoja, anasema siku hiyo kutakuwa na kizaazaa siku ya mwisho. Watu wataenda pale watasema ya kwamba mimi si nilifanya hivi, nilifanya hivi. Yesu atawaangalia, atawaambia nenda mkono wa kushoto. Halafu atasema Bwana si nilitoa pepo, Bwana si nilihubiri. Lakini Yesu atasemaje? Atasema nalikuwa gerezani hamkuja kuniona, nalikuwa hospitali hamkuja kuniona. Watamuuliza Yesu, lini ulikuja kwenye gereza la kiinua miguu? Atasema hivi, wale walioko kule ni watoto wangu, hamkwenda kuwaona. Ukiwaona wale umeniona mimi. We are serving God by serving people. Tunamtumikia Mungu kwa kuwatumikia watu. Jamani, amina watu wa Bwana. Mungu aliyoko kule mbinguni hahitaji huduma yako my friend. Amezungukwa na malaika, amezungukwa na maserafi na makerubi. Akisimama wanasimama. Ah, my God, akikaa wanainama, wanatupa taji zao tangu asubuhi mpaka jioni. Lakini Mungu ana watoto wake hapa duniani ambao ndio anataka tuwatumikie. Jamani, amina. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, Mungu hajaita malaika. Kwa hiyo usijiangalie ukajidharau ukasema mimi sifai kumtumikia. Hakuna asiyefaa my friend. Jambo la pili, Mungu huwa anawaita hao watu wa kawaida and then anawafanyia kitu tunaita transformation. Anawabadilisha kutoka katika kutokufaa na kuwa kwenda kwenye kufaa, kutoka kwenye kutokuwa na nguvu anakwenda anakupa nguvu. Yakobo tumesoma habari zake. Yakobo tumesoma habari zake. Na ili uweze kujua Yakobo ana nafasi gani, ni lazima urudi nyuma sana uliangalie kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu haliko kwenye akili za wanadamu. Liko kwenye nini jamani? Kwenye neno la Mungu. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kama una hii Biblia, hebu kamata hiyo Bible hii. Hii ya makaratasi. Najua wengine mnazo kwenye nini? Kwenye iPhone, kwenye nini? Mimi nasema hii hapa hard copy. Hata uwe na iPhone mimi ninayo. Uwe na iPad mimi ninayo. Uwe na kompyuta mimi ninayo. Lakini hakikisha na huyu mwamba unaye. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Hakikisha na huyu mwamba unaye. Kwa hiyo hiki ni kitabu. Ukienda ndani sana tunasema hivi, hiki ni kitabu sawasawa na vitabu vingine. Na ninajua hapo ukisema hivyo watu watastuka, nitafafanua. Hiki ni kitabu sawasawa na kitabu kingine kwa sababu kama ambavyo vitabu vingine vimetumia karatasi kuandika, na hiki nacho kimetumia nini jamani? Karatasi. Kama ambavyo vitabu vingine vimetumia lugha kuwasilisha ujumbe wake, na chenyewe hiki nacho kimetumia nini jamani? Lugha. Hiki imetumia lugha gani? Kiswahili. Wengine wanazo za Kiingereza. Wamama kutoka DRC labda mnazo za Kifaransa. Comme ça va. Imetafsiriwa kwenye lugha nyingi. Kwa hiyo lugha imebeba ujumbe wa Mungu. Tatu, hiki ni sawa sana kitabu kingine kwa sababu huwezi kujua mpaka ujue kusoma na kuandika. Yaani usifikiri utajazwa Roho Mtakatifu juu kusoma na kuandika alafu unasema, unaweza ukashangaa umeigeuza hivi. Of course tunazo shuhuda za miujiza ambazo Mungu huwa anafanya. Na rafiki yangu mmoja mchungaji aliposhuhudia mara kwanza ushuhuda wake, nililia sana. Powerful testimony. Mimi kama askari ni mgumu kulia my friend. Ukiona nalia kweli nimewekwa kwenye kona.
Nililia sana. Baadaye siku nyingine tumekaa, siku nyingine akashuhudia mahali pengine, nikawa nimekaa nikasema nilishasikia sitalia, nikalia. Kwa sababu huyu jamaa alizaliwa kutoka kwenye familia ya Kiislamu. Alipokaribia kwenda shule ikagundulika ana ukoma. Kwa hiyo hakwenda shule. Hakwenda shule. Na baadaye akaishi maisha sasa, unajua familia yake wamemtupa, jamaa wamemtupa, kwa hiyo akaishi maisha ya shida. Akawa anasema kila ninapopita ni inzi ninanuka. Anasema siku moja akakutana na vijana wa CAs wametoka kwenye kanisa fulani la Assemblies of God. Wako mtaani kuhubiri, walipomuona wakaanza kumwambia habari za Yesu, ya kwamba Yesu anakupenda, ya kwamba Yesu anakujali. Yule rafiki yangu akawaambia hivi, kama Yesu ananijali mimi nawaambieni aniponye, akiniponya mimi nitamfuata na kumtumikia. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Mavijana yale ya CAs akamwambia piga magoti, yakaomba, lakini hakuna kilichotokea siku ile. Akaanza kuwadhihaki kwamba sasa mnaona, hebu toke na msije tena. Yaani jamani mgonjwa lakini bado anajeuri. Akamwambia msije tena na ujinga wenu. Kama Yesu ataniponya nitawatafuta. Yesu akibipiwa anapiga. Baada ya siku ya pili jamaa akashangaa, akaona vidonda vinaanza kukauka. Siku ya tatu vidonda vinakauka. Baada ya wiki vidonda vimekauka kwenye mwili wote. Ikabidi yeye aanze kuwatafuta wale vijana. Alipowapata vijana wanashangaa na yeye anashangaa. Nisikilizeni ninyi watu wa Mungu, muujiza ni muujiza hata kwa yule ambaye anaombea. Ukiona muujiza yule jamaa mwenyewe sio muujiza, hiyo ni miujiza ya kupanga. Lakini miujiza ambayo kupangwa inakuwa muujiza kwa yule anayeombea na muujiza kwa yule anayepokea. Kuna mtu ananielewa? Sema amina watu wa Bwana. Wale vijana na wenyewe wakaanza kushangaa, wanamwambia hivi kweli ni wewe? Anasema ni mimi. Akaenda kanisani akaokoka, lakini hajui kusoma na kuandika. Watu wasiojua kusoma na kuandika nguvu yao iko kwenye kusikiliza na kukariri. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kwenye Bible study, anasikiliza na kariri, anasikiliza na kariri, akabatizwa, akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa sababu Yesu amemtendea muujiza, na kwa sababu alimwambia ukiniponya nitakufuata na kukutumikia, akaingia mtaani. Kule mtaani hajui kusoma lakini amekariri. Anamwambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Anamwambia imeandikwa wapi? Alikuwa anatembea na Biblia. Mtu akimwambia nisomee, anamwambia fungua Yohana 3:16. Ay. Anamwambia inaweza nikakuombea ukapona. Wanauliza kwa mamlaka ipi? Anasema Marko 16:15, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili na aaminie ataokoka. Anasema ni mimi nimeamini na ishara zitafuatana nazo. Akaanza kuwaombea watu wanapona. Jamani, amina. Kwa hiyo akawa anashuhudia. Siku nyingine akaenda kumshuhudia mama. Mama akamwambia wokovu uko wapi? Umeandikwa wapi? Akamwambia saa ya wokovu ni sasa, fungua Warumi. Alipompa Biblia mama naye akasema na mimi mwenyewe, na mimi sijui kusoma. Soma wewe. Kimeumana. Ndipo anasema aliporudi akalia sana, akasema Mungu nisaidie nijue kusoma na kuandika. Akawa anafunga na kuomba. Nasema hivi, exceptional zipo. Ukisikia Mungu kuna jambo hawezi kulifanya, huyo si Mungu my friend. Mungu anaweza mambo yote, yuko kila mahali, anajua yote, ila ana majira yake na nyakati zake.
Jamaa akapiga magoti akafunga na kuomba, akafunga na kuomba. Siku moja ghafla anafungua Biblia, akaona anaanza kusoma Biblia, akajua kusoma na kuandika kupitia Roho Mtakatifu. Hatusemi msiende shule, hiyo ni exceptional, ni jambo la kipekee. Akajua kusoma na kuandika, my friend. Huyo jamaa ameendelea, Mungu akamwita, akaapply kwenda chuo cha Biblia. Jamaa wakamkatalia wengine kwa sababu alikuwa anajua anasoma ile ya kwa maana jinsi hii, lakini si anasoma jamani, amina. Kwa hiyo akaapply kwenda chuoni, watu wengine wakamkatalia. Wakati huo askofu mkuu Mtoka Mbali alikuwa ni katibu wa section huko kwa section yao, na alisikia ushuhuda akasema hivi, mpelekeni. Wakakataa yeye huko chuoni. Jamaa akaenda chuoni, akamaliza chuo cha Biblia. Sasa hivi ni mchungaji, sio tu ni mchungaji, ni makamu askofu wa jimbo la Zanzibar, yuko Pemba. Nimekutana, ukienda siku hizi ukimuona anaendesha gari, ana nyumba yake. Jamani, Yesu ni mwanaume. Unasema Yesu ni mwanaume. Nasema Yesu ni mwanaume. Nasema Yesu ni mwanaume. Nasema Yesu ni mwanaume. Wanaume wenzangu, piga kelele, sema yuko mwanaume mmoja. Unajua ile siku ya mwisho sisi wote tutakuwa mabibi harusi. Shauri yenu. Bwana harusi ni mmoja, ni yeye peke yake. Kanisa lote ni bibi harusi. Mimi I don't care nikifika kule mbinguni. Ukinipiga shera hapa tunagombana vibaya sana, lakini lile shera la mbinguni lina utukufu wake na livaa. Jamani, amina. Sema haleluya. Mwambie jirani yako umeitwa kumfuata na kumtumikia. Kwa hiyo hiki ni kitabu sawa na vitabu vingine kwa maana hiyo, lakini sikiliza na hii. Hiki ni kitabu tofauti kabisa na vitabu vingine vyote, kwa sababu vitabu vingine vyote vimeandikwa na wanadamu, lakini this my friend imeandikwa na Mungu mwenyewe akilithibitisha na Roho. Ndio maana haipitwi na wakati. Tulikuwa tunazungumza na mzee walihubiri kina mzee Kulola wakaenda wameiacha, wamehubiri kina mzee Lazaro, na sisi tunaihubiri, tutaiacha, itahubiriwa kesho na kesho kutwa. Haipitwi na wakati, ina uweza ule ule, ina mamlaka ile ile, kwa sababu ndani yake kuna pumzi ya Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Ndio maana Paulo anapolielezea anatafuta lugha ya kuelezea ili tuelewe. Anasema neno la Mungu ni lina nguvu. Alafu anasema hapana, hamtaelewa. Anasema ni kali. Anasema wataelewaje? Anasema kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Anasema hawataelewa. Anasema linaweza likagawanya nafsi na mafuta na vyote vilivyomo. Anasema labda hawajataelewa. Anasema linaweza likayafahamu mawazo na hakuna. Jamani, amina watu wa Bwana. Kila kitabu kina mambo matatu. Kina mwandishi, kina Petro anatajwa tu walirekodi kile ambacho Mungu aliamuru kiandikwe. Kila kitabu kina kusudi. Kusudi kuu la Biblia ni nini? Ni mpango wa Mungu kuwakomboa wanadamu, ndio dhima. Jamani, amina. Mwambie jirani yako leo tunakwenda huko chini kabisa, tunachimbua madini. Mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu ndio dhima ya Bible. Kiini sijui dhima. Kila kitabu kina muhusika mkuu. Muhusika mkuu, the main character ni mtu gani? Ni mtu ambaye anabeba dhima, ndio anayebeba hiyo dhima ya hicho kitabu. Na muhusika mkuu, my friend, kwenye movie ndio kama yule tunamuitaga nani? Sterling. Sterling hauawi. Ukiona Sterling amekufa, mchezo umefanya nini? Sterling hafi bwana. Sterling anakwepa risasi.
Sterling anaweza akawapiga watu 200 peke yake. Lakini wanakuandikia usijaribu mchezo mtaani utapigwa. Muhusika mkuu Sterling wa hiki kitabu ni Yesu mwenyewe. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni yeye mwenyewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwenye Mwanzo 3:15 yeye ndio uzao wa mwanamke. Kwenye Kutoka sura ya 12 ni kondoo yule wa Pasaka. Kwenye Mambo ya Walawi ndio kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Kwenye Wafalme wa kwanza na wa pili ufalme wake hauna mwisho. Yeye ni kwa mfalme wa Daudi, hauna mwisho. Kwenye Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, the Lord is my shepherd. Sema amina watu wa Bwana. Kwenye Danieli yeye ndio mtu wa nne. Wakati walipotupa walikuwa watu watatu, akaingia mtu wa nne. Mfalme akasema ninaona mtu kama miungu, ni yeye huyo mwanaume. Piga kelele, piga kelele. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwenye kitabu cha Yoshua, yule ndiye aliyelisimamisha jua. Unajua Yoshua alipigana vita alafu akasema hivi, natamani jua lisimame. Pap, mwanaume akatokea akiwa na upanga wa moto, akaliambia jua, mimi nalikuumba. Kuna jamaa anataka kumaliza shughuli hapa, simamisha jua. Anaweza akabadilisha majira, anaweza akabadilisha majira. Jamani, amina watu wa Bwana. Huyo ni yeye yule yule. Haleluya watu wa Bwana. Tungeweza kuendelea kitabu mpaka kitabu mwanaume ilipofika kwenye Injili akauawa. Sterling hauawagi my friend. Akifa Sterling mchezo umekwisha. Alitoka tu kwenye mwili akaenda kuwashughulikia watu kule kuzimu, halafu akaibuka. Unajua mimi sio mwinjilisti pase, mimi ni mwalimu revivalist fulani katikati hapo. Kuna wainjilisti ndugu yangu, na mimi nikiwasikizaga huwa na wasudu. Mimi ni mwanatheolojia, ni vigumu sana kuongeza maneno ambayo hayako kwenye Biblia, kwa sababu sasa ninabanwa na kanuni ya kutafsiri maandiko. Sasa jamaa wainjilisti bana, utasikia wanasema Yesu alipokufa pale msalabani, haleluya, akaenda kuzimu, na alipofika kuzimu akakuta shetani na malaika zake wanafanya sherehe. Hakuna mahali imeandikwa hiyo, wanafanya sherehe. Ila anapendaga sana, anasema yes, I wish ingeandikwa. Anasema malaika wanafanya sherehe, halafu wanaongeza sema wakawa wanagongeana, wanapongezana, wanafanya cheers, cheers, cheers. Maimuna anamfanyia cheers Kibwengo, Kibwengo anamfanyia cheers. Nasikilizaga anasema wow. Halafu baadaye wanasema mwanaume akaingia, paa, mwanga mkali ukatokea. Napenda hiyo. Ni kweli, alipokata roho pale alishuka mpaka pande za chini. Lakini wanaume wanaongeza, wanasema hivi, shetani aliposhangaa akapigwa kibao kimoja. Nasema sawa sawa. Cheza na utaokoka tu. Shetani akanaswa. Mmoja alisema sikio, shetani akapigwa. Unajua kibao cha keribu wewe? Akapigwa kibao cha keribu pa. Wakati anafungua macho, mwanaume ameshachukua funguo. Ni kweli, akachukua funguo na mamlaka, akamshinda shetani. Yeye ni aya ya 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 aya ya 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 aya. Huyo ndiye anayetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Piga kelele, sema haleluya. Lakini unajua katika mpango huo wa ukombozi huwezi kumweka nje Yakobo. Mungu alipopanga huo mpango huo akawa na program. Hebu sema program. Mungu ni wa mpango my friend. God is God of order. Kuna watu wanafikiaga Mungu hana taratibu. Hapana, Mungu ana mipango, ni Mungu wa taratibu. Akamuita kwanza Ibrahimu, alikuwa Uru ya Wakaldayo. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa wana 12 wa nini jamani? Wale wana 12 wa Israeli ndio kabila 12 za nini? Za Israeli. Yakobo ndiye alitoka akaingia Misri wakiwa watu 70. Wameingia kule Yaani ni family. Sikiliza Mungu anavyotekelezaga. Anaweza akaanza na kajamaa ka kawaida tu, na wakati mwingine anakadisturb kwenye shughuli zake. Anakaingiza mahali kenyewe hakajui. Unajua wameingia kule kwa sababu ya njaa. Lakini kumbe mpango wa Mungu ilikuwa wakae kule, wakafomu ikawa kabila, wakawa wanaitwa Wayahudi. Wametoka kama kabila, wakakaa jangwani miaka 40, wakatengeneza kitu kinaitwa taifa, wakaingia sasa ni taifa. Kupitia taifa hilo mkombozi akazaliwa, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asema amina watu wa Bwana. Sawa sawa na vile ambavyo Mungu alimtabiria Ibrahim kwenye ile agano lake na Ibrahim, Mwanzo 12 anamwambiaje? Mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Si tu atakubariki, lakini utabarikiwa mpaka nawe unakuwa nini jamani? Baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani. Na katika wewe, sikiliza hili neno hili, na katika wewe jamaa zote za dunia zitafanya nini? Alikuwa anazungumzia nini? Alikuwa anazungumzia uzao wa Ibrahim. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Sasa Yakobo tatizo lake alikuwa na shida. Kuna watu wanaanzaga shida tangu tumboni. Yaani ukiona watu wengine ni wakorofi, kuna watu ukiwaangalia tu usoni unajua huyu mkorofi. Yaani kuna watu ukorofi wao uko wapi? Ashawahi kuhamia mtu kazini kwenu, anakuja siku mnaenda kumwangalia mnasema kimeumana. Yaani siku ya kwanza tu anakuja pale mena anajitambulisha, unamwangalia unasema pale iko tabu. Yakobo alianza shida tumboni, akawa anapiga mateke tumboni. Hamsomagi Biblia ninyi? Akina mama nasikia watoto wanapigaga mateke. Shikamoni akina mama. Mungu awabariki sana. Mlitubeba miezi 9. Nasikia kuna kuaga na mateke huko. Lakini la Yakobo ilizidi mpaka mama akaenda kwa nabii. Yaani leo angeenda hospitali. Mnanielewa jamani eh? Akasema sielewi ni nini. Mtu wa Mungu akamwambia ndani kuna mataifa mangapi? Mawili yanagombana. Na ukweli kabisa kabisa tunajua baadaye mkorofi alikuwa nani huko tumboni? Nani? Yakobo, sio Esau. Tunajua ni yeye kwa sababu hata wakati wa kuzaliwa Esau ametangulia. Kajamaa fikiria ni kachanga, lakini kana akili ya ukorofi. Kakakamata mguu wa nani? Hebu yeye piga picha hiyo. Yaani ni kama kalikuwa kanamwambia mimi ndio natakiwa niwe wa kwanza. Wakunga wakamsaidia wakamtoa Esau, lakini nisikilize, hakuridhika. Siku moja ameenda kuwinda, amerudi akamkuta Esau ana njaa. Unaona? Anamwambia yeye alibakia nyumbani sore, alipika. Esau ameenda kuwinda, anarudi anasema ndugu yangu nimekosa mawindo, nipe supu ya maharage. Akamwambia sikupi supu mpaka umenipa uzaliwa wa jamaa. Akakubali kwa njaa mbaya. Ndugu zangu, sema njaa mbaya. Na hasa njaa ikitoka hapa ikaja hapa. Mwambie jirani yako njaa bakia huku, huna adabu, kaa huku. Ikishaingia hapa kwenye kichwa, kwa sababu kwani angekufa angemwambia kwanza, sikiliza, yeye alikuwa brother. Halafu jamaa Esau alikuwa bonge ya mtu, lilikuwa windaji. Kajamaa kalikuwa kanashinda nyumbani, kanapika. Yaani mimi ningemwambia huna adabu, leta maharage, teke moja, leta maharage. Wewe unachukua uzaliwaji wa kwanza kivipi? Yeye akampatia. Wewe uelewi, unafikiri kwamba ni kitu kidogo, lakini nisikilize. Kwa kufanya hivyo, moja, akapoteza haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Mbili, akapoteza urithi wake, kwa sababu Wayahudi mtoto wa kwanza ana double heritage, ana urithi mara ngapi jamani? Kwa hiyo alipoteza nini? Haki yake ya mzaliwa wa kwanza, akapoteza urithi wake. Na si tu hivyo, akapoteza identity yake ya kiroho. Leo hii tungekuwa tunasema Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Esau, lakini tunasema Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Yakobo. Na in fact nisikilizeni, someni Biblia. Biblia haimlaumu Yakobo. Biblia inamlaumu nani? Esau. Maana yake inatuambia hivi, kwenye maisha haya You need to be tough. Nasema unatakiwa uwe nini jamani? Wewe uko kazini, juu si kuna meneja mkuu, hapa katikati kuna wengine, alafu mtu anakuja hapa katikati anakuambia mimi wewe nitahakikisha unafukuzwa kazi. Mwambie hivi, mimi utaondoka wewe kwanza. Mimi wakati nimeokoka my friend, jamaa akanichukia tu kwa sababu nimeokoka. Alafu mwenyewe umri ulikuwa umeenda, ameanza kuingia yeye. Akanambia mimi nitahakikisha wewe unafukuzwa. Nikamwambia sio hapa. Wewe sikiliza. Wewe baada ya miaka 2 una staff, unaniacha hapa. Mimi ndo naanza. Na kwa sababu unashindana na Yesu wangu, unaweza ukakuta ukaondoka kabla ya wakati. Maana alikuwa ananichukia kwa sababu ya wokovu. Nikamwambia unaweza ukaondoka kabla ya wakati. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Sio umeenda kazini, umefokewa tu kidogo, wewe mimi basi kazi naacha. Mimi basi. Unaenda bafuni unafuta machozi, kwa dakika 2 unafuta machozi, alafu kama una perfume twako unajipiga perfume pia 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 pia, alafu unatoka unatabasamu unasema kazi iendelee. Alafu nikitoka hapa na kufungia na kuomba utajua hujui my friend. Sasa wewe umetishiwa kidogo, ushaacha zamani. Unakuja kwenye maombi hapa, wenzako wanabubujika kwa maombi, wewe unabubujika kwa kilio. Ndio maana ukutaka wengine baada ya kuomba wanalia. Mama we, sasa mama we, Roho Mtakatifu. Nye. Biblia inamlaumu Esau kwa uslow wake. Huhitaji kuwa arrogance, lakini unahitaji kusimama kwenye nafasi yako. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Binti mmoja maskini alikuwa ameokoka, mrembo kweli kweli, lakini pale kazini jamaa wakawa wanamsumbua kwa urembo wake. Unaona? Kabinti kakamwambia, sikiliza, mimi sijaja kufanya biashara ya ngono hapa, nimekuja na cheti changu my friend. Hapa nimeajiriwa kwa sababu nina cheti. Hiyo biashara sijaja kuifanya hapa. Na ukinifuatafuata, sikiliza, nitakusemea kwa baba. Jamaa anashangaa, anamwambia hivi, na ninakuambia hili neno andika, hicho kitu unachokalia wewe, mimi nitakuja kukalia siku moja hapa. Wiki 2 baadaye jamaa akang'olewa pale, kabinti kamekalia kiti, kanazunguka namna hii tu. Mmoja jirani yako uwe tafu bwana. Mwambie mmoja jirani yako uwe tafu. Sio umetishiwa kidogo, sasa nitafanyaje mimi? Bwana hivyo kirahisi tu hivyo. Mwambie jirani yako uwe tafu bwana. Uwe tafu bwana. Hapa tunatengeneza maaskari ya kike na maaskari ya kiume hapa. Tunatengeneza makomando hapa. Jamani, amina watu wa Bwana. Mtu akikusumbua sumbua mzamie. Mpigie tatu kavu. Nakwambia Mungu anajibu maombi. Tumeimba hapa, anajibu maombi my friend. Maadui zako watasambaratika. Piga maombi. Jamani, amina. Biblia haimlaumu Yakobo, inamlaumu nani? Sikiliza Waebrania 12:16, mistungi. Inasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu. Kama nani? Kama Esau. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu. Kama nani? Kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Sio kwamba jioni hakukuwa na chakula, inawezekana ilikuwa lunch. Halafu nisikilize, unajua kama mzaliwa wa kwanza alikuwa na haki kuingia kwenye zizi, halafu akakamata kakondoo. Sasa ni mzaliwa wa kwanza. Chinja kakondoo, choma, mwambie wewe kaa na maharage yako, una akili. Mimi nachinja mbuzi hapa. Kesi itakuwa baadaye. Unajua unapigwa wakati umeshashiba, si ni sawa tu? Mstari wa 17 unasema hivi, maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka, sio kwamba hakuelewa, baadaye alielewa akasema, ha, nimekosea. Alipotaka kuirithi baadaye alikataliwa, Maana kuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Ngoja nimalize hii maneno. Mungu amemwita Yakobo, lakini shida ya Yakobo ilikuwa character. Hebu sema character, tabia. Yakobo alikuwa mkorofi, rafiki yangu. Alipochukua ule sasa, maanake alimpiga piga Esau, Esau baadaye akakurupuka. Baba yake alipokufa tu akasema nikimaliza maziko, tuna maziko ya pili hapa. Akawa anatangaza, watu wanasikia mtaani. Nani yule dogo lazima nimuue. Mama aliyemsaidia. Yaani unajua ni ajabu sana, mama anamsaidia mtoto mmoja kumdhulumu mtoto nini mwingine. I don't know. Mama aliposikia akamwambia, mwanangu utauawa, kimbia nenda kwa anko wako Labani. Na mimi ninaposoma Biblia taratibu ninaona tatizo kumbe lilikuwa upande wa ukoo wa mama. Labani alikuwa ni kaka wa mama, mama aliyemsaidia Yakobo kuiba uzaliwa wa nini jamani? Ndiye aliyemtengenezea supu, akajua kuunga, anajua baba anatakaga supu ya namna gani. Ndiye ambaye alimtengenezea supu siku ile, anamwambia nenda kachukua uzaliwa. Ndiye aliyechukua kangozi kakondoo akamvisha aonekane kama ni nani jamani? Mama. Sio wewe, ni mama yule, mama ni mkewe nani? Kwa hiyo unaona ni ukoo mmoja. Labani ni anko. Alipoenda pale ndio vikaumana, yani imekutana wote, hila hila, ujanja ujanja, mkwara mkwara. Yakobo alipofika pale akamwangalia Rachel akampenda. Akasema, mzee, mimi nataka kumuoa. Akamwambia sio rahisi hivyo. Wewe unaona mtoto wewe miaka 7. Sasa wewe mahali gani kweli unatumikia miaka 7 mahali gani? Jamaa akafanya kazi mwaka wa kwanza, beba magogo, chunga ng'ombe, fanya nini. Alipomaliza miaka 7, siku ya harusi, unajua wanaoana kama jamaa, yani bibi harusi huko, bwana harusi wapi? Huko, mnakutana usiku. Walipokutana usiku kumfungua hivi, sio Rachel, sio Raheli, ni nani? Lea mkubwa. Akakimbia mpaka kwa mzee, mzee mmenifanya nini sasa? Akamwambia tulia, huku kwetu hawafanyagi hivyo. Huku unaanza kumuoa nani? Mkubwa. Je, unamtaka bado mdogo? Yakobo akasema ndio, miaka 7 mingine. Umeona hivi, hakunaga mkorofi wa mwisho, utakutana na mkorofi mwenzako. Wewe unajua kuongea, utakutana na mtu unayeongea unamwambia tu shikamoo. Akapiga miaka, lakini sasa katikati unajua kichwa kikaanza kuchemka. Na sikiliza sasa, alipomaliza akamwambia mzee, sasa tumemalizana, ninaomba unilipe malipo ya uchungaji, ya kuchunga wanyama. Akamwambia hamna shida, nitakulipa. Mimi nitakulipa wanyama wenye madoa. Nyinyi wafugaji mnaelewa, mnashawaona ng'ombe wenye madoa wanakuwaga wengi. Kuna kondoo wenye madoa ni wengi, mbuzi wenye madoa ni wengi. Maana yake walikuwa wanazaliwa ng'ombe 100, kang'ombe kamoja kana madoa. Kwa hiyo Yakobo akawa ameumia, ameumia, baadaye akafikiri, akasema hivi, ngoja. Akaenda akachukua mti wa mshita. Mimi nasema ule ulikuwa ni ufunuo, kwa sababu hakuna biology ya namna hiyo. Unajua Mungu akiwa na kusudi na wewe, anaweza tu akakusaidia hata wakati wa ujinga wako. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Akamwambia akatengeneze. Akatengeneza kamti kamshita. Wakati mbuzi wanazaa anaweka kale kamti. Ndugu yangu, mbuzi wote madoa madoa. Akikondoo akizaa anaweka mshita. Kondoo wote madoa madoa. Akiweka, yani jamaa akabeba ng'ombe, akabeba ng'ombe zote mpaka shemeji zake wakamwendea baba, wakamwambia baba, huyu jamaa atatumaliza. Amechukua dada zetu wawili. Huyu jamaa ameshachukua ng'ombe zetu zote.
Huyu jamaa ameshachukua ardhi, sisi tutakuwa watumwa. Kwa hiyo wakamfukuza. Yakobo yuko njia panda. Nataka nimalize kwa kukwambia hivi, kuna siku za njia panda. Kuna siku ambazo hujui uende wapi. Kuna siku ambazo hujui ufanye nini. Jamaa yuko katikati ya jangwa. Kule mbele kuna Esau. Nyuma wadogo watoto wa mzee Labani wamemwambia tukikuona hapa shingo yako halali yetu. Na nisikilizeni mnielewe. Siku hizi mtu akikutishia unaenda polisi. Miaka hiyo hakukuwa na polisi. Mtu anakuua na imeisha. Ndio maana waliambizana jino kwa si hakuna polisi, umening'oa jino na mimi nakung'oa. Jicho kwa nini jamani? Kwa hiyo maana yake mtu anaweza kukua simple like that. Kwa hiyo yuko katikati. Nisikilizeni, kwa mara ya kwanza ukisoma, ukienda nyumbani ukasoma, unaona Yakobo mmoja anaogopa kwa mara ya kwanza. Mbili, kwa mara ya kwanza Yakobo anapiga magoti anasema, Mungu ukinisaidia mara hii. Kumbe kajamaa kalikuwa kamelelewa kwenye nyumba ya watu wa Mungu, kalikuwa kanajua mambo ya Mungu. Kanasema, Mungu uliahidi utatupa uzao. Kalijua wapi? Kalikuwa kanasikia nyumbani. Ndio maana anasema mlee mtoto katika neno la Mungu, kuna siku moja litamsaidia. Akikwama huko atakumbuka hilo neno. Jamani, amina. Yakobo akaanza kuongea maneno ya Mungu. Na si tu hivyo, akasema Mungu, kama mimi utanisaidia, nitarudi salama na fungu la 10 nitakutolea. Mungu ni Mungu wa rehema. Jamani, amina. Alipomaliza maombi hayo, usiku ule akatokea mtu akapigana naye mweleka usiku kucha. Na swali lake lilikuwa, who are you? Wewe ni nani? Kasome Biblia, anamuuliza jina lako nani? Huyu ni malaika wa Mungu. Mungu huwa anajua yote. Kwa nini anamuuliza jina? Kwa sababu Yakobo alishawahi kuulizwa jina. Unakumbuka alipoenda kwa baba yake, amepeleka chakula, amevaa kangozi kafeki. Unaona? Baba alikuwa ameshakuwa kipofu maskini mzee wa watu Isaka. Akapapasa papasa. Akasema wewe ni nani? Akasema Esau. Hivi Esau, mimi sielewi Esau alikuwa anakaaga wapi? Yaani mpaka watu wanatengeneza ngozi. Ndio maana Biblia inamlaumu nani? Esau alikuwa wapi? Alikuwa mwindaji. Alikuwa huko shamba. Anarudi yani baba akasema hivi, kama nakumbuka vizuri, akasema hivi, hii ngozi ni kweli ni ya nani jamani? Lakini mbona sauti hamna? Ni Esau. Nibariki tu. Yani mzee anashangaa shangaa kishashikwa mkono, nipe mbaraka baba. Anaogopa Esau atarudi. Mzee watu akambariki, maskini ya Mungu. Esau alipokuja anamwambia hivi, nimeshatoa mbaraka kwa ndugu yako, na wewe pokea. Kasoma ule mbaraka wa Esau, unatia huruma. Sasa mara ya pili anaulizwa swali lile lile, wewe ni nani? Kuna wakati Mungu anatuweka kwenye crossroad ili turudi kwenye ufahamu wa kujijua sisi ni akina nani. Anamuuliza who are you? Mara hii akapondeka, anasema mimi ni Yakobo. Mimi sio Esau, mimi ni Yakobo. Hizi mali zote nimezipata kwa ujanja tu. Mimi ni mwongo, mimi ni Yakobo. Rushwa ni kama kawaida hapa. Mimi ni Yakobo. Uongo kama kawaida tu hapa. Mimi hapa madhali hela, yani niko tayari kusema lolote madhali hela. Mimi ni Yakobo, mtu mjanja mwenye. Unaona ng'ombe hawa nilimtapeli Labani. Alikuwa na shida hizo mbili, character na kufikiri baraka iko katika vitu. Nisikilizeni, baraka ya kweli iko katika kumjua Mungu, kumfuata na kumtumikia. Haya mengine yatakuja kwa wakati na majira yake, tena yatakuja bila majuto. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana.
Kuanzia pale akamwambia utabadilishwa, hutaitwa Yakobo tena, wewe ni Israeli. Sasa hiyo ni Agano la Kale. Siku hizi ukitaka kubadilisha jina wewe badilishaga tu, lakini majina hayana mahusiano yote na mambo yanayokutokea kwenye maisha yako. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nimeishi miaka mingi sana kuwaona kina Tabu wana raha, kina Raha wana tabu. Mimi nimekutana na kina Amani hawana amani yani, lakini Masumbuko wana amani. Mimi nimeishi hapa, tuliwahi kuwa Tanzania na mwanasheria mmoja mtata bingwa sana, alikuwa anaitwa nani? Masumbuko la Mwai. Unadhani alikuwa anasumbuka? Alishakuwa mbunge. Yaani tunazungumzia katika maisha haya ya kawaida haya. Hapa Zanzibar kuna mama mmoja ana maduka ya vifaa vya ujenzi, sio hii ya moja moja, yeye anauza jumla, manondo, matani, masaruji. Unajua anaitwa nani? Shida. Amemwajiri mtu wa Mungu anaitwa Godson. Godson ameajiriwa na nani? Shida. Jamani, amina watu wa Bwana. Isu sio jina my friend. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Yabesi, unajua nini maana ya Yabesi? Uchungu, huzuni, sorrow, pain, maumivu. Ndio maana ya Yabesi. Yabesi hakushughulika na jina, alishughulika na mambo mawili. Jambo la kwanza, alimlingana Bwana. Alimtafuta Bwana. Mbili, akafanya kazi kwa bidii. Akawa anaitwa Yabesi aliyeheshimiwa kuliko nduguze. Ukibadilisha we badilishaga tu, lakini usije ukafikiri jina lako lina matokeo yoyote. Mimi majina yangekuwa yana matokeo, mimi ningejiita bilionea. We piga kazi, mwamini Mungu, fanya kazi kwa bidii na nidhamu. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Nasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Ukisikia Roho anasema badilisha jina, badilisha. Mimi nazungumzia kanuni za jumla. Ninazungumzia vitu nilivyoviona. Hakika nimewaona kina Tabu wana raha na kina Raha wana tabu. Nimewaona mimi. Akina Shida hawana shida na akina Godson wanafanya kazi kwa nani? Na wala hana shida. Na unajua tatizo sisi wa Kristo, nisikilizeni. Tunapandikizana maelimu halafu yanatuumiza sisi wenyewe. Mtu ana jina zuri tu la Kinyakyusa, Asangaluisie. Jamani, kuna Wanyakyusa hapa? Nini maana ya Asangaluisie? Ameniangazia. Unaona? Majina mazuri tu. Akaenda mahali fulani akaambiwa hilo jina hilo ndio laana, jina hilo lina laana hilo jina. Alo akampa jina zuri, Konkara. Lakini hamna anachokonka hata kimoja. Bora angebakia tu Asanga. Haya majina haya ya kienyeji yana maana. Hivi unaelewa Mayele maana yake ni akili? Si ndio? Kwa Kilingala Mayele ni nini? Akili. Ndio maana alikuwa na akili. Watu wananiangalia hapa, wewe unaona unaniangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja tuko kwenye vikao vya wachungaji akanifuata mbele ya watu. Unajua kuna watu ndio nasema hawa ndio kina Yakobo, yani wakorofi tangu tumboni. Mimi wala simjui sana. Unajua wachungaji tuko wengi. Akaja akasema hivi, wewe kweli kabisa ni mtumishi wa Mungu? Mimi nikashangaa, huyu ni mjibuje huyu? Mimi nikashuka nikasema sasa mtumishi wa Mungu unaitwa Kaganga. Nikaona jamaa anataka kunirudisha jeshini na mimi sitaki. Nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Nakwambia kweli Roho Mtakatifu anasaidia. Alimwaga maji humu nikamwambia badilisha bana. Yaani kweli mchungaji unaitwa Kaganga kadogo kachawi kadogo. Hebu fikiria haya maneno. Nikamwambia nitabadilisha, nitafutie jina. Unaona? Akasema bora uitwe Yohana. Nikamwambia unaelewa maana ya Yohana? Hajui.
Anazungumza na jitu na degrees. Hivi unaelewa Kaganga wa Kihehe maana yake ni kajiwe. Akaganga. Sisi wenyewe maana yake ni akaganga. Kale kajiwe kamtoni, kale kaduara kale ndio akaganga. Hakavunjiki kirahisi my friend. Kwa maana nyingine kwa Kigiriki mimi ni Petro. Sikilizeni, Yesu anapomwambia nani? Anamwambia Peter, anamwambia hivi, wewe ni Petro na juu ya mwamba huu. Alitumia maneno mawili ya Kigiriki. Mimi na degree ya Greek. Masters ya Greek. Nimesoma Greek and Hebrew. Nakwambia vitu vya kweli sasa hivi. Pale ukisoma Biblia ya Kiingereza ni kama alikuwa anamwambia hivi, wewe ni Petras, mimi ni Petra. Petras manake ni kajiwe. Petra ni mwamba, Yesu ni mwamba, ni jiwe lile kubwa, likikuangukia unasagika tiki tiki. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo issue sio jina, piga kazi, muamini Bwana, badilisha karakta yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Nilikuwa nasema Wakristo, ninapomaliza tusitunge tunge tu vitu. Mtu mmoja aliniita mahali fulani, ni manager mkubwa kwenye hoteli kubwa kubwa, 5 star. Nimefika pale sasa, nimekaa nimeona anavyoongea na wafanyakazi, mimi mpaka nikawa najisikia vibaya. Anafokea huyu, fokea huyu, fokea. Yaani ni mtu, nikasema kwani leadership ni kufoka? Mpaka mimi mchungaji wake nikawa najisikia vibaya. Mimi nikija kazini kwako alafu wewe unafokea watu, mbwa wewe, chizi. Mimi nasema mimi namshirika hapa au ni nini sasa hivi? Baadaye tukaingia ofisini, ananipa story, ameniita na kuna bahasha kubwa hapo mezani. Yaani bahasha nimeliona. Bahasha sio hata kama hujui ndani kuna nini, si unapima kwa ile upana wa bahasha. Lakini mimi sinunuliwi na bahasha my friend, mimi kweli ni kweli tu. Mimi mwenyewe narudi nyumbani nakula kisamvu. Kwa sababu nikamwambia ukweli, baada ya kukaa naye nikamwambia hivi, yeye ananiambiaje? Mimi ameshajiambia ni kama anasema nina roho ya kukataliwa. Hivi ninyi roho ya kukataliwa ni nini? What is that? The spirit of rejection. Hakunaga hiyo kitu kwenye Biblia. Yesu alikataliwa ili wewe ukubalike. Hivi unaelewa? Alidharauliwa ili wewe upewe heshima. Hiyo roho ya kukataliwa unaitoa wapi? Badilisha tabia zako. Unafukuzwa fukuzwa ni tabia, sio roho ya kukataliwa. Watu hawakai na wewe kwa sababu mdomo, maneno, bra bra. Nani anakaa na wewe? Alafu unatoka unasema nina roho ya nini? Mimi nina roho ya kukataliwa. Nendeni kwa manabii watawapiga hela sana. Mimi nikamwambia hivi, hakuna kitu kama hicho. There is no something like, there is no spirit of rejection. Hakuna. Yesu alikufa, alidharauliwa ili sisi tupate heshima, ili sisi tukubalike. Ukimvaa Kristo kila mahali wewe utakubalika. Kibali cha Mungu kinaenda na wewe. Ukabeba tunda la Roho, upole, utu wema, fadhili, kiasi. Hebu niambie, unakataliwaje? Unatekeleza majukumu yako, unaabudu kwa mzee wa viwango. Mzee wa viwango anakufundisha mambo ya kiroho na kufanya kazi kwa bidii na nidhamu na kuwaheshimu walio juu na walio chini, sio kwa sababu umepata unatukana tukana watu tu. Unafukuzwaje mzee Mwangata? Huyu Mwangata, simama. Huyu anafanya kazi kwenye kanisa la Anglican, yeye ni Assemblies. Huyu yani hawajawahi kumnyanyapaa kwa sababu gani? Amembeba Yesu. Jamani, amina watu wa Bwana. Sasa uliona ngapi mwa Assemblies anatunza hela za Waanglikana? Character. Kwa hiyo mimi nikamwambia, mimi nikawa kwa wema kabisa namfanyia kansa, namwambia hivi, my friend, hakuna roho ya kukataliwa. Badilisha character yako. Hakupenda. Alitaka nianze kumtabia, ninaona wewe ndio unabeba hii hoteli, ninaona, ili nichukue ile bahasha.
Mimi nikatoka pale, amekasirika, bahasha amerudisha kwenye draw, na mimi nikaingia kwenye gari yangu nikarudi nyumbani kula mlenda wa babia bwana nini. Lakini ukweli nilimwambia hivi, ukiendelea hii na hapa napo utafukuzwa. Jamani, amina. Ukiwa na mtoto nyumbani, halafu watu wanakuja wanakuambia hivi, bwana mtoto wako anaiba, wewe mtoto wangu. Sikiliza kwa makini sana, sawa sawa jamani, eh? Bwana mtoto wako ni mwizi. Anaibaje? Hapa nyumbani tuna kila kitu, anaibaje? Yeah. Ukikuta mtoto wako hafanyi vizuri, mwambie. Kwa hiyo badala ya kuwekeana mikono, baba, katika jina la Yesu tunamiliki hoteli hii, tunakamata hii hoteli, tunakamata kila kona, tunanyunyizia damu ya Yesu, tunamiliki. Unamiliki na kajamaa kakorofi kabisa tangu asubuhi mpaka nini? Wewe ni nani? Sema amina watu wa Bwana. Muulize jirani yako, wewe ni nani? Amesemaje? Amekutajia jina? Roho Mtakatifu anakuuliza wewe ni nani? Jamani, amina. Huwezi kubadilika mpaka umejielewa wewe ni nani, na umekiri ya kwamba wewe ni nani, ndipo sasa Mungu anasema nakubadilisha. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuanzia pale unamuona Yakobo wa ajabu sana, amekuwa mpole. Yaani sio yule mkorofi tena, sio yule anayetumia akili tena. Hata alipoenda kule akajisahau, Mungu anamtokea, anamwambia rudi Betheli, anarudi tena Betheli, anapiga magoti. Sikiliza maombi aliyoyaomba wakati anakaribia kufa mzee Yakobo, anawabariki wale watoto wake, ni jitu la Mungu. Ukiwa pale njia panda unajaribiwa kulaumu watu. Unaweza ukasema labda Labani ndio tatizo, unaweza ukasema labda Esau ndio tatizo. Mungu alikuwa anamkurupushana naye mweleka, si kwa sababu Mungu alikuwa anashindwa, alikuwa anataka kumwambia tatizo ni wewe. Badilika wewe. Utawalaumu watu wote, marafiki wote, kila huyu rafiki mbaya, rafiki mbaya, wewe tu ndo mzuri. Alafu unaishia nina roho ya kukataliwa. Una roho ya kukataliwa, mkorofi. Badilika mpendwa. Jamani, amina. Anasema badilika mpendwa. Waheshimu walionacho na wasio nacho. Jamani, amina watu wa Bwana. Waheshimu wakubwa na wadogo. Kwa sababu hata upande namna gani, kuna siku utamhitaji mtu wa chini sana pale. Jamani, amina. Utamhitaji yule mtu. Nilikuwa nakwenda na mtu mmoja alinishangaa sana. Nilienda bandarini pale, nimesahau nauli. Unajua akatoka mchukuzi akanipa 300,000. Akanambia nenda utarudisha askofu. Kwa nini? Ni mchukuzi, lakini mimi tunaheshimiana naye sana. Yaani wale wenzangu wachungaji walishangaa sana. Anakuamini huyu mtu? Nikamwambia ndivyo tunavyoishi hapa. Mpaka wale wauza samaki sisi tunaishi nao. Hawa vijana unaona wanapitaga hapa, mimi napita na wazee washikaji, nini naongea nao tu. Na kuna siku wananiambiaga mzee, wamepanga 1 2 3, si hao hao. Maaskari wangu wale. Mwambie jirani yako wewe ni nani? Muulize tena wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwambie wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kuna watu mpaka majina yao wamesahauliwa, wamepewa majina. Hivi tumekuja kumtafuta jamaa moja, yupi? Yule hivi na yupi? Yule mkorofi. Unajaribu kumweleza tunamtafuta fulani, tunamtafuta fulani, tunamtafuta. Wanaulizana, wanaulizana. Mmoja anasema wewe unamjua nani? Si yule mwenye madharau. Hebu simama kwa miguu yako. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, najua mimi ni nani. Nifanye vile upendavyo. Unifinyange, uniumbie moyo safi. Hebu anza kumshukuru Mungu.
Mashikorobo sabaraba. Mungu, naomba unisaidie. Sijasimama hapa kama bingwa wa mambo ya kiroho. Nasikia hiyo sauti inaniuliza wewe ni nani? Mungu unanijua. Wajua mapungufu yangu. Wajua madhaifu yangu. Lakini wajua kuenenda kwangu. Wajua strength yangu Mungu. Nisaidie katika yale maeneo ya udhaifu. Nisaidie mapungufu yangu. Rejesha ile kiu niliyokuwa nayo. Rejesha shauku Bwana, katika jina la Yesu. Rejesha kiu. Nijaze tena na mafuta ya Roho Mtakatifu. Nirejeshe katika maombi. Nirejeshe katika kusoma neno. Rejesha hofu yako ndani yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya toba inashuka. Roho ya toba imeachiliwa. Mungu anapokuuliza wewe ni nani, hataki kusikia cheo chako. Anasema who are you? Unapokuwa peke yako wewe ni nani? Tunavyokuona leo na kule unakuwaje? Kila mmoja anajijua yeye ni nani. Mwambie Mungu akutengeneze. Kora mashakara baba. Acha kupigana mieleka na Mungu. Yakobo anashindana na Mungu ni kwa sababu anataka kuendelea na maisha yale yale. Mungu anamwambia nataka kukutumia, lakini ni lazima ubadilike. Ni lazima ubadilike. Kora mashakara kora mama. Rikaraba shabarababa. Moshitaraba shikiritaraba. Okashikiri andaraba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Naachilia roho ya toba. Naachilia roho ya msamaha. Naachilia roho ya mabadiliko. Transformation ikatokee. Mabadiliko yakatokee. Katika jina la Yesu. Tunatamani tutembee kama watu wasiolaumiwa. Tupe tabia ya kweli ya Kikristo. Jenga ndani yetu. Lile tunda la Roho likakuwe ndani yako. Tunda la Roho likakuwe ndani yako. Likakomae ndani yako. Likakomae ndani yako. Omba mtu wa Mungu kwa dakika mbili. Mwambie Mungu akusamehe. Mungu anakuuliza wewe ni nani? Who are you? Yakobo aliposema mimi ni Yakobo, alikuwa anatubu. Alikuwa anasema mimi ni mwongo. Mimi ni mwizi. Mimi ni mdanganyifu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukasema na Roho Mtakatifu wewe ni nani? Mungu ananiambia usipotengeneza si jambo zuri. Hii ni fursa ametoa. Mungu akiongea ni kwa sababu ya huruma na upendo wake. Mungu ni wa rehema sana. Lakini Mungu ana kikombe chake na kuna wakati huwa kinafurika. Usije ukaingia kwenye kikombe cha Mungu, my friend. Hebu itumie rehema hii, itumie hii neema vizuri. Katika jina la Yesu. Marabo shabaraba. Oraba shabaraba. Ora mamo shabaraba karaba. Ora mamo shiraba. Ora shabaraba. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo, Baba Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja
Kwako,
unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja
ninakuja kwako, wewe
unifanye kama
kama
upendavyo.
oh, nifinyange,
Nifinyange, Unifanye kama upendavyo.
Naomba tumpigie Mungu wetu makofi ya shukurani.